Una mimba? Nakuuliza una mimba? Hapana dada nini? Hapo unataka kitu gani?
Tumbo tu linaniuma.
Tumbo tena niuma. Una mimba. Kumbuka ni nyumba yangu eh. Mimi ndo ninayekulipa mshahara, mimi ndo nimekuleta hapa. Una mimba? Hapana. Hivi wewe una akili kweli mama? Huku mmoja utafuta mimba, mmoja utafuta hela.
Dada, tumbo tu linaniuma.
Kwa kama tumbo na ndo utapike? Na leo utaniambia hiyo mimba ni ya nani? Na utataja hiyo mimba ni ya nani? Na kuuliza kama msho mimba ni ya nani?
Sina mimba.
Ulivyokuwa na dharau ndio unaondoka eh? Kwa mimi mpumbavu naongea na wewe hapa. Hivi huyu hii mimba ni ya nani? Au anifanya mimi mtoto eh? Subiri, hii nyumba hii. Hey, hatuna ni jana atanitambua mimi ni nani.
Bora nilivyokuona. Sasa mimi hapa nilivyokuona tu kwanza nimegundua kitu. Mimi nataka kuna kitu tukafanye.
Kitu gani?
Twende huko chooni.
Chooni? Chooni tukafanya nini?
Wewe unanisikiza mimi unisikilize?
Chooni tukafanya nini bwana?
Wewe hujui chooni watu wanaenda kufanya nini? Sikuoga.
He?
Sasa kuna mengine ya ziada. Twende chooni huko.
Ah, mimi siendi.
Alafu nisikilize vizuri. Wewe kijijini wewe pata kuhusu. Si umeelewa eh? Wewe kijijini pata kuhusu kwa sababu unavyonibishia bishia hivyo nitakusanya vilago vyako nitakupeleka kijijini. Mimi sitaki upumbavu.
Mimi siendi bwana. Kwanza dada kashajua kila kitu kinachoendelea. Na kashajua kwamba mimi nina ujauzito hapa kwenye nina wasiwasi.
Listen me very careful. Huyo dadako kwa kushtukia nishtukia mimi. Eh? Kakushtukia nishtukia mimi.
Katushtukia wote.
Haja tushtukia wote, wewe kushtukia kwa una ujauzito. Sikiliza vizuri. Weka vipi twende bwana.
Ah, mimi sitaki.
Wewe da utaisikia kwenye bomba.
Mimi siendi tena, dada asije akatukuta hapa bure.
Ubishi eh? Nitakukomesha. Nitakukomesha. Da utaisikia kwenye bomba. Da utaisikia kwenye taarifa habari mshenzi we.
Kwanza mume wangu, yule binti wa kazi mimi nataka nimfukuze kiukweli.
Naam.
Kanikera sana.
Kwa nini unamfukuza? Na una sababu gani za kumfukuza huyo binti wa kazi?
Humu ndani nimemleta yeye kwa ajili ya kufanya kazi. Mimi sijamleta kwa ajili ya masuala mengine, kunibebea mimi mimba nyumbani kwangu, nikamlea yeye na mtoto, hicho kitu hakiwezekani. Namfukuza, namrudisha kwa kijijini. Nimechoka.
Mke wangu, nisikize vizuri. Kuna kitu unatakiwa ukiache kwanza kwenye maisha yako. Punguza hasira, punguza mhemko. Alafu punguza kingine ambacho unatakiwa uache, punguza short temper. Mke wangu una short temper. Short temper ni mbaya kwenye maisha. Binti wa watu kama kuna makosa amekufanyia, msamehe. Sasa shida iko wapi mke wangu?
Siwezi. Mume wangu, kuwa na huruma basi. Nione huruma hata mimi.
Nakuonea huruma mke wangu.
Umeelewa? Nimlee yeye. Umeelewa? Familia yake ikitaka kitu nawatumia nawapa. Kuna mtu anachokosa.
Akosi.
Umeelewa? Kanibebea mimba nyumbani kwangu. Namuuliza mimba nani, ananiletea shobo. Afu anaondoka, mimi namuuliza afu anaondoka. Si dharau hizo.
Hizo dharau kweli. Na mimi nataka nijue nani alimpa hiyo mimba kwanza? Na mshenzi gani anaamua kumpa mimba mfanyakazi wa ndani afu anajua huyu mfanyakazi analelewa na watu kama sisi. Hivi ana akili timamu kweli huyo?
Nimembana sana, nimemuuliza sana. Umenielewa? Hajataka kumtaja alompa mimba. Yaani haki ya Mungu nitahakikisha humu ndani. Hey, ataona pachungu, ataona humu ndani ni jehanamu.
Mke wangu sikiliza nikwambie kitu. Hebu kuwa na umoyo wa huruma, ukapunguza hasira. Unajua huyo mfanyakazi kwao ni mbali, unajua. Tunatumia si chini ya 300,000 mpaka 400,000. Si umeelewa? Tutamtoa hapa, tutampeleka mpaka Ubungo au Mbezi. Mbezi pale kuna magari ya kwao ni shilingi 70,000. 70,000 kufika mpaka huko ndani ndani Mbeya huko au Iringa, akifika hapo kuna pikipiki tunatumia zaidi ya 250,000 mpaka kufika huko. Shilingi ngapi hiyo?
Hivi kipindi namtoa kule namleta hapa nitumia hela shilingi ngapi?
Nyingi tu.
Sasa nilizotumia kule kumletea huku ndio nitakazotumia huku kumrudisha kule kwao, sawa? Iwe milioni, iwe shilingi ngapi na kwao atarudi. Mbona mtetea sana vipi, kuna nini kwanza?
Hakuna hata shida, mimi nilikuwa nazungumza tu kama ubinadamu, kwa sababu mke wangu, nikwambie tu, binadamu mzuri ni yule ambaye anajua kwamba nini kifanyike. Alafu mke wangu, yule mfanyakazi wa ndani mimba ameipatia akiwa hapa.
Hiyo mimba kama ameipatia akiwa hapa, mtoto anatakiwa azaliwe akiwa hapa. Huyo mtoto asipate majina ya ajabu. Umeona? Tutamchukua hapa, tutampeleka mpaka kwao huko. Atapofika huko kwao, maskini ya Mungu. Hey. Akifika tu huko kwao, mtoto akizaliwa, mtoto ataitwa si wazuri, si watu, mtoto ataitwa si nani, si kitu. Yote ni kwa sababu sisi tumemsimanga yule mtoto. Umeona? Lakini akizaliwa hapa tutamuita jina Frankie, Honest, Innocent, au Mwanaeli. Yesu, umeelewa mke wangu eh?
Kwa lengo lako nicheke tu basi na majina yako ajabu ajabu.
Hapana, lengo sio ucheke mke wangu, lengo ujifunze kupitia huyo mfanyakazi wa ndani. Mfanyakazi wa ndani ni mtu kama sisi. Ko don't fear eh? Umeelewa mke wangu eh? Toka hapa mijino kama mimeno. Mimi sitaki unavyonipiga piga.
Kaya kwako. Alafu kashone.
Hii nitashona mke wangu.
Na hizi ndevu ukazinyoe.
Hizi hapa nimejaribu kuweka nani bleach imeshindikana, nataka niweke super glue.
Kwa nataka tulingane mimi bleach na wewe bleach.
Halo, mimi ndo ninapokupendaga hapo mke wangu.
Sema naona napenda kuniuzi uzi.
Mimi sio kukuuzi tu, hata misindano wakati mwingine sipendagi.
Nyo.
Nyoa zako acha zangu. Yaani wewe, I'm so proud this for. Toko.
Kuna kizungu ndani.
Wasomea somo la kizungu. Unajua nimesomea sana masuala ya engineering and civil engineering.
Wapi?
Wewe wakati unanitongoza kipindi kile mimi nilikuwa nasoma pale.
Wewe nyao ni nini? Wewe ndio ulinitongoza mimi, nikutongoza wapi?
Nimesahau. Kumbe wewe mimi ndio ninakutongoza wewe. Sasa kipindi kile nakutongoza. Mimi nilikuwa nasoma civil and engineering. Serious.
Umesemaje? Kwa hiyo unajua kuniweka.
Sio kukuweka mke wangu. Alafu uchukupigi.
Hapo unanipiga. Tena mchana kweupe.
Wapi? Alafu huwezi amini. Sasa kipindi kile mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa mtu wa kufunga funga funga mabomba, nilikuwa nasoma na mambo ya plumbing and plumbing.
Sijawahi kuyasikia. Ndio nasikia kwako.
Wewe si mgeni, wewe upendi kuzunguka. Kwa sisi ambao tumezunguka, unajua mimi nimezunguka nchi nyingi sana. Yugoslavia, afu kuna nchi moja inaitwa Australia, afu kuna nchi moja inaitwa Yugoslavia.
Ile ya mwanzo umesemaje? Ndio nchi gani?
Hiyo iko Ulaya.
Hata kwenye ramani haipo.
Haki ya Mungu. Kwa hapa cha msingi ni hivyo, beki tatu aendelee kubaki.
Sawa, si nimekuelewa bwana, ameshaisha.
Haina shida.
Unapenda kurudia mwanzo.
Wewe ndio unapenda kuanza mwisho. Halo, nakupendaga bure.
Napenda pia.
Jamani wewe mwanamke wewe. Jamani tena miko ni ndevu. Asante. We nawe basi. Umesikia? Wewe kuhusu hiyo mimba wewe usiwe na shaka. Kila kitu kitakaa sawa. Alafu mbona mimi nishakwambia kwamba tutumie mipira uko nasema oh wewe hujazoea. Sasa shida umeiona sasa tunasababishana matatizo kwenye familia.
Dada ameshajua mimi nina ujauzito shemeji, sasa mimi nitafanyaje?
Dada ameshajua kwamba mimi na ujauzito sasa mimi nitafanyaje? Wewe umeataka mwenyewe. Mimi si nikwambia kuhusu swala la kutumia mfuko wewe. Ukaniambia oh mimi sijazoea kutumia mfuko, mimi nishazoea kutembea peku peku kwa sababu kwetu mimi kijijini huko mimi nani mimi nishatubia sana peku peku. Yote peku peku yako imeniponza. Imeniponza na imetuponza kwa sababu umeona hapo kinachosababisha kwamba mimi unataka kuharibu ndoa yangu kwa mikono yako miwili.
Lakini shemeji usiniambie mimi unanipenda.
Kukupenda si nimekupenda kama mfanyakazi wa ndani kwa sababu mimi nakupenda kuliko mke wangu ninavyompenda.
Ah, shemeji. Sasa wewe kama uko unampenda mke wako mbona kuja kuniambia na mimi unanipenda?
Wewe nisikilize.
Mpaka umenipa ujauzito.
Wewe nisikilize, wewe nisikilize vizuri. Mimi mambo ya kijinga mimi sipendi. Mimi mke wangu bado nampenda na huo ujauzito sitaki utoe. Cha msingi, if you have, if you don't have, if you don't need, mimi nitahakikisha hiyo mimba nitailea tukiwa hapa hapa ndani. Ila mke wangu asijue.
Kama hivyo sawa.
Sio kama hivyo sawa. Sasa ule wako kwenye story story za kike kike hizo uje ulopoke. Ndio sasa.
Endeleeni.
Sasa unajua mke wangu ujue?
Endeleeni. Mbona mnakaa kimya? Ngo. Vipi vidole vinauma?
Hamna mke wangu, basi video vinauma.
Mke wako nani? Mke wako nani? Wewe. Alikuwa kudanganya nini wewe?
Sasa kumdanganya mtoto jamani, mke wangu.
Kelele. Hivyo ndo kazi yako kudanganya watoto wa watu eh? Kama alikudanganya hii nyumba ni ya kwake, kakongopea. Yeye namlea, umenielewa? Ana chochote.
Achotegemea kwangu.
Mke wangu usiseme hivyo mbele ya mfanyakazi jamani, unaninyanyasa hivyo. Mke wangu unaninyanyasa kijinsia mke wangu, sio hivyo bwana. Haya basi, nifumba mdomo.
Mwanaume una haya. Hauna hata aibu. Ina maana kukutunza kwanza naomba simu yangu. Simu yangu.
Sawa, haina shida. Mke wangu tusameane, vitu vidogo tu hivi mke wangu. Mbona unafikiri basi kuna shida mke wangu, tusameane. Huyu mimi ndio amenilazimisha mwenyewe yani mke wangu amenilazimisha.
Umesikia? Mnaweza kumlea mtu huyu mmoja, sio kuleta takataka tatu. Unaelewa? Sio kuleta takataka hizi tatu, siwezi. Sawa? Ko cha msingi na cha sekondari cha chuo bado. Mnaweza mkakusanya vilago vyenu. Wewe shika kwenu na wewe kule kwenda toka.